Moja ya taarifa ambayo imechukua hisia za watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiitafakari kwa namna yake, ni taarifa kuhusiana na Dr. Isaac. Huyu ni kutokea Tarime, ambaye tunaambiwa amekatakatwa na mapanga usiku majira ya saa 8 za usiku akitokea kwenye majukumu yake. Moja ya sifa aliyokuwa nayo Dr. Isaac ni kwamba muda wowote ulikuwa ukimpigia simu basi ataamka na kuja kukushughulikia, kwa sababu alikuwa ni daktari katika maeneo haya, alafu alikuwa yuko anategemewa. Kwa hiyo muda wote akipigiwa, kuna dharura, kuna nini, alikuwa anaamka. Sasa Wizara ya Afya imetoa taarifa rasmi kuhusiana na kifo hichi. Kichwa cha habari kimeandikwa kulaani mauaji ya mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Nyangoto Dr. Isaac Sima huko Tarime. Uongozi wa Wizara ya Afya umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Dr. Isaac Sima aliyekuwa mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Nyangoto kilichopo wilaya ya Tarime vijijini mkoa wa Mara, ambaye inadaiwa aliuawa tarehe 3 Machi 2023 kwa kukatwakatwa na mapanga na watu wasiojulikana wakati akirejea nyumbani kwake akitokea kazini. Wizara ya Afya inalaani vikali kitendo hiki cha mauaji ya mwanataaluma ya udaktari na hakikubaliki katika jamii. Tunatoa pole nyingi kwa ndugu, jamaa, marafiki, wafanyakazi, wanataaluma na watu wote walioguswa kutokana na mauaji haya. Tunawaomba kuwa wavumilivu katika kipindi hiki ambacho serikali kupitia vyombo vyake mbalimbali inafanya uchunguzi wa mauaji haya na itatoa taarifa mara tu baada ya uchunguzi kukamilika. Pumzika kwa amani Dr. Isaac Sima. Imetolewa na Aminieli Buberwa Elgaisha, kitengo cha mawasiliano ya serikali, Wizara ya Afya. Hii ni Ayo TV.